Huyu unayemuona hapa.
Niacha.
Sasa nikuache vipi jamani? Eh? Nakuachaje?
Ah.
Vipi sasa, mbona unakataa?
Mwanaume wako kutoka wapi mimi? Tangu lini?
Sasa mbona unanikatalia?
Wewe mnyamaza.
Hebu usinikatishe kwanza, subiri nimtambulishe shoga yangu.
Wewe ushamwona mtu alijaza upepo, anatambulisha nini tena?
Mbona sikuelewi lakini?
Hakuna choo.
Sasa mambo ya chuo yanatokea wapi jamani? Eti wewe hivi unamuelewa huyu? Eh? Mbona wewe na wewe siwaelewi?
Banda lishaungua. Ah, utanielewa tu. Ana banda lishawaka.
Sasa basi ndo nifahamisha ili nielewe, kwa sababu mimi sielewi.
Wewe hunjui huyu.
Na alafu siwezi kuelewa. Huyu mimi shoga yangu namjua. Sasa mimi nimekwambia yule pale shoga yangu nimetoka kumsuka sasa hivi pale.
Nguo hapo.
Eh? Mambo haya yanakuwa vipi?
Itafaya.
Wakati tumeongea vizuri sasa hivi hapa.
Nakwambia itafaya bana. Sasa sikiliza. Hebu nyamaza na wewe.
Sasa ninyamaze nini jamani?
Wasema tu wajua nani huyu?
Sijui. Sijui, ndio maana nataka kujua.
Sasa wajua.
Sasa unaenda wapi? Eh?
Nenda
Unaenda wapi? Wakati mimi na yeye bado hatujaelewana.
kifaru cha takanipiga ngumi hapa, anaambia wewe niache usini wewe vipi mimi?
Ah ah. Subiri. Subiri, subiri. Sasa vipi?
Wanijua wapi wewe mimi?
Ndio vipi sasa mimi sijaelewa.
Utaelewa, zungumza na shoga tu wewe.
Ha.
Utaelewa.
Una wazimu. Sasa hapa umekuja kufanya nini?
Sasa wewe wanuliza leo hii wanuliza na hujafuata nini?
Lazima nikuulize. Kukuuliza lazima nikuulize. Kwa sababu subiri kwanza nikukatishe.
Sikiliza kwanza.
Wewe ulichokifanya jana ukijui?
Na nakumbuka. Kunikumbusha ngoja.
Ukaondoka ukaniacha mimi msala.
Jana tena hemu maliza na vipi?
Mimi kwanza kabla ya kukwambia hivyo tumemalizana vipi sijui nini. Cha kwanza kwanza. Mimi nilikuwa sijui kama yule ni mke wako. Na pale aliponipigia simu, laita ningejua kama huyu ninayemsuka hapa ndio ambaye mume wake anatembea naye, wala isingekuwa hivyo. Kwanza mimi namshangaa sana yule mwanamke. Unajua mpaka sasa hivi sijapata jibu.
Kivipi?
Kaniambia bwana njoo mimi unimalizie kunisuka.
Baada ya kuondoka mimi hakuuliza swali lolote lo.
Hajaniuliza kitu chochote.
Si nzima wa akili. Halafu
Na mimi nikaendelea kumsuka, lakini nilikuwa naogopa sana. Tena nilikuwa natetemeka hapo. Unajua natera? Natetemeka, natetemeka, natetemeka. Nimemmaliza kumsuka. Kanipa pesa yangu akaondoka. Mimi yule shoga yangu tena sana, maana ni yani yule ni mteja wangu sana, maana anakuja sana kusuka.
yule msi mwanamke, yule mwanamke jaruta.
Yaani jana, hii Mungu wangu mimi.
Unisikia? Yule mwanamke nakwambia yule mbidu hasa muuaji. Tena muuaji wa kisirisiri. Vinini vyote vile tokezea jana ile kunifumania pale. Ama narudi nyumbani hajaniuliza chochote zaidi ya kuzidisha mahaba.
We. Kwanza wewe unatakiwa ushangae. Kwa nini hajakuuliza kitu chochote? Kwa nini hajakuuliza?
Ndio hakwambia mimi ala talaka hajanidai. Mimi nategemea atanidai talaka.
Kwa sababu yani kama yani tunachukulia mfano tu, yani ingekuwa ndo mimi hapa mfano, yani ndo mimi. Lakini Mungu nisingekuacha.
Sasa hofu yangu mimi asijeniua. Maana haiwezekani nitunge kana mfumania mume halafu asimuulize kitu.
Haiwezekani kweli.
Kuna namna hapa. Mie sebujiuliza, mie mazali nishajua yule mtu muuaji, mimi ndamwekea ripoti kituoni.
Sasa ukamwekea ripoti kituoni kwa sababu gani?
Hii hapa na amani hapa.
Maana kama ripoti wewe ndo akukuwekea, yeye ndo inatakiwa aende akakuwekea ripoti, nimemfumania mume wangu. Sasa wewe mwanaume ndo umefumania, utoke hapa mguu mosi mguu pili, umejikaza mwanaume unaenda kituoni unaenda kusemaje?
Lakini kweli
Nimefumaniwa. Hiyo mimi kwa hiyo mwenzangu hata sijakushauri.
Ngoja kwanza. Ule ni uhalifu vo.
Kituo.
Wewe mtu mfumanie mume alafu usimuulize kitu. Ule ni uhalifu.
Kibaki unataka kunichekesha.
Tena nakwambia ni ugaidi hasa wa kidunia. Sijawahi liona hili mimi. Hata kwenye ndoto sijaliota hapo.
Nisikilize.
Usikilize na nini?
Huwezi kwenda polisi wewe polisi ukifika unaenda kusemaje?
Usalama wangu nalinda.
Unasema mimi mke wangu kanifumania au unasemaje labda?
Hanga semeje, mke wangu anifumania lakini hajaniuliza kitu mpaka leo, hajanidai talaka.
Mume wangu. Salamu alaykum.
Waalaikum salam. Mbona ndo ashituana?
Sasa mume wangu hapa mmekushtua jamani.
Kutoka wapi?
Ngalia kwa mferejini.
Ah.
Nimechoka.
Sasa
Oh.
kwanza ukisemaje wewe, maana wewe ndio ulioniita.
Mbona kama una mawazo mume wangu?
Wajua kwenye maisha kuishi kwa kutegana huwa nkutiana waka na kukondeshana tu. Mawazo nayo na mawazo anipa wewe.
Sasa mimi nakupa mawazo gani tena?
Ha? Mbona sijakufanyia kosa lolote mimi wewe?
Mimi hujanikera.
Eh. Tena nakwambia na uso ukunjua hasa tabasamu, waniumiza hivyo sivyo, tusifanyane hivyo.
Mimi hujanikera mume wangu. Vipi leo tunaftari nini?
Usiulize habari aftari kwanza, wajua maisha ya kuishi haya kutegana huku siku nzuri. Mtu hasara kama una kesi hukumiwe, ujue hukumu hiyo ni watumikia kifungo. Ele hivi ukikaa kila siku kila siku mbele, siku zenda mbele, siku zenda mbele, hukumu haipiti. Ona wewe kama unakosa huna. Sasa mie hii si nzuri.
Kwani mume wangu unakosa gani?
Ha?
Hujanifanyia kosa, huna kosa mbona?
Ukweli? Hapo sasa ndo azidi nilidimiza hasa. Sasa kwa ndio kufanyia wewe. Meona bora ungeniambia chochote kile kama ni hukumu kwangu, hii roho yangu ikaridhika.
Achana naye bwana, mume wangu ashapita. Fanya mpango wa futari.
Hilo haliwezekani hata kidogo. Huna machungu hata kidogo kwenye moyo.
Mimi mbona sinipo fresh tu, sina hata tatizo. Wasiwasi wako tu.
Sasa hiyo nkwa wewe wewe nenepa, mimi nakonda. Mimi nakauka hasa. Siamini. Basi tarapsha rapsha kidogo tangu kunirushia vigongo. Hakuna tofauti yoyote ya jana na leo.
Hakuna tofauti yoyote. Wasiwasi wako tu.
Wasiwasi maradhi. Basi fanyanga figisu figisu kidogo.
Sasa kwa kosa gani unanifanyia? Hujanifanyia kosa.
Si kweli. Kosa lipo.
Tuachane basi na hiyo mada mume wangu.
Mada haiachiki. Mada hayo una mada gani?
Mimi sina mada yoyote. Kanivunia muhogo tu nije kuandaa iftari. Usisahau na bibi dagaa.
Sasa hapo kwenye vidagaa hapo kidogo tutie nukta. Maana dagaa sasa hivi pesa sina. Ela usijali, mimi dagaa nitafanya maarifa japo dagaa kavu. Kauzu.
Sijaukata ndevu siku nyingi.
Mtume ndo azidishayo mimi ndo vyangu tunaona hapa wewe si mtu mzuri katika maisha yangu.
Basi fanya hivyo muhogo.
Ngoja nichukue hili panga. Leo mimi nakwambia, hayo tu mambo fanya hayo sio. Mtume. Mtume.
Ah, hey, Kibacha vipi?
Safi.
Kwema.
Yahe. Ni kwema kama si kwema.
Ah, naam, lete habari. Vipi baba? Huu yani huu una maji moto anatafuna kweli kweli huo.
Naona.
Aha. Lete habari.
Safi.
Naam.
Alwajua
Aha.
kuna jambo linisake lina roho. Hivi ndangu wa muhogo, lakini nasema lazima kwanza nikutafute unipe ushauri.
Jambo gani?
Mtume bwana, mie uko nyumbani siku nzuri. Tunaogovina shemegio.
Tatizo nini?
Jana kanifumania.
Kakufumania mule ndani mwako.
Si pale.
Aha.
Uko uchawi. Labda nkurudishe nyuma kidogo. Wajua jana twengwa muhogo. Kwa huruma na upendo akanambia huu muhogo ushakuwa mwingi.
Baadaye akanambia hichi kiasi cha muhogo mpelekee mama, yani mkwewe mamangu mie. Wakati huo naye ni aga ndavi kwa nsusi. Bwana mie kumbe nilikuwa sina nia nzuri. Unisikia, mie nilikuwa sina malengo ya kumpelekea mama.
Ulikuwa unataka kupeleka wapi?
Mie hatoka ule muhogo hampelekea Hawara. Uko uchaweni.
Ramadhani hii.
Kilichotokea cha ajabu, mie hafika pale hajimwaga mwaga na nini na nini, hankabidhi ule muhogo 15,000 samaki hizi. Sasa na dumu ya lita 20 ya mafuta ya kula.
Samaki wa 15,000.
Wakati huku yeye niomba pesa za kitoyo, hamwambia sina mbwa.
Dagaa la kauzu hilo.
Daga la kutoa muhogo. Kumbe bwana kule huyo nsusi ndo huyo Hawara. Sasa baba, cha ajabu kwamba baada ya pale, kawaida mwanamke tu kama hapo afanya vipi?
Nakumbuka Shabani alikunjwa hivi katikiswa. Kisa sio kama kafumaniwa huyo. Yaani kakutikana tu anaongea na mwanamke.
Zubeda yule pale anampiga mume kipigi cha kichwa.
Huyo tena.
Sasa cha ajabu ni tofauti, hichi ndilo nimizalo miero. Baada ya ile figisu pale mimi haondoka. Kenda na yangu naye hawaacha pale. Lakini niliporudi usiku nirudi saa 3. Au futari sefutari nyumbani. Hashughulika hasa.
Hajasema lolote.
Anaambia ninakuandalia kitu chakula cha tunu. Sasa bana mimi hala kata ugali pamoja na kalala heniuliza chochote mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi.
Hasema mimi hapa labda na nini? Na shungwa shungwa. Asubuhi nilipoamka ndo leo hii asubuhi. Nakaa rudi arudi nakwambia heniuliza chochote, hana figisu, heni dai talaka, heni sukuma, heni sasa maisha gani hapa aishi.
Kibacha yule mzima na ana akili zake. Hujui katika akili yake kapointi nini kwako.
Sasa baba mpa ushauri fanye vipi? Nikashitaki. Mimi mara ndanshitaki kwa babaye. Au ndanshitaki polisi namwekea ripoti mimi.
Sasa wewe umeona wapi mtu akaenda kamshtaki mke kituo cha polisi?
Haiweje mieka nifumani halafu asinulize kitu akusudia nini
Sasa wewe ushaona ushafumaniwa, uende polisi ukaambia jamani mimi nimefumaniwa na mke wangu lakini haniulizi kitu. Si utakuwa unajichongea hivyo?
eh? Yule si nzima wa akili. Mimi nakwambia yule si nzima wa akili. Mimi ndanshitaki ndamwekea ripoti kituoni.
Kibacha.
Kitakachonifika chochote. Haiwezekani mtumi mimi tangu siku tangu jana hajaniuliza jambo.
Mimi hilo la kituoni naona halinijii katika akili yangu. Mimi naona kama unaenda kujizalilisha tu.
Basi
Kwa polisi, mimi ushauri wangu naenda kwa wazee. Ndio huo, sina mwingine. Nikwambie kitu kimoja, isije kuwa yeye kakaa kakomaa kwa kuwa na yeye mwenyewe akawa anayafanya hayo mambo.
aha. Lakini yawezekana.
Anajua ipo siku naye atakosea utamsamehe.
Yawezekana itakuwa naye afanya huyo.
Aha.
Haiwezi kuwa rahisi rahisi tu hivi hivi. Nenda mpatala. Mtumi usiniambie neno lolote.
Kibacha, talaka si suluhisho.
Mimi kwa nini hanidai? Henipiga, heniwanya.
Sasa wewe kwanza ulikuwa utumie hekima kwanza.
Hakuna amani hapo ya ndoa haipo, amani ya ndoa hapo mtumi haipo, menda muacha.
Mke hachuki kama hivyo unavyofikiria wewe.
Hakuna.